Sasa swali nalokuuliza, mpagani anaweza kuwa mcha Mungu? Umeona ufahamu wenu ulipokwama? Mpaka hapa nimeongea hamuelewi. Mpagani anaweza kuwa mcha Mungu? Jibu ni ndio. Kanisani ni mahali pa kujifunzia uchamungu. Kanisani ni mahali pa kujifunzia uchamungu kwenye maeneo ambayo ulikosa kujua, kwa sababu uchamungu ni matendo mema. Nimeona pia hata shukrani za pekee ziwaendee hata watu walio ndani ya mfumo, ndani ya serikali, kwa namna moja na nyingine. Nimekuwa ni mtu ambaye wa kujua kuna watu ndani ya mfumo, ndani ya serikali ambao hata kwa kujificha, lakini walikuwa wanapigana kutaka kuniokoa. Unajua muda hautoshi, muda hautoshi, lakini kuna mtu ambaye alimchukua Yesu na kumzika katika mazingira ambayo asingetokea mtu yoyote kumtoa pale, angekaukia pale, kwa sababu yoyote ambaye angetokea kumtoa Yesu pale kwamba nikamzike, anasema na kumbe ulikuwaga naye na wewe. Nimekwambia anayeokoa watu, anayesitiri watu kwa asilimia kubwa 99 na pointi nyingi, sio Mungu, ni mtu. Kwa sababu Petro alijaribu tu kuongea ongea kukaakaa tu, sio kujitokeza kabisa. Yesu tuko na yeye, kukaakaa tunasema ulikuwa na yeye, ulikuwa naye. So umenifananisha, haya mavazi sio ya haya mavazi ni yanatokea huko, yaani hili ni vazi la kawaida tu kabisa, usinifananishe. Sasa Petro kufanya hayo alikuwa kwenye hatari zaidi, aliyesema anauomba huo mwili nikauzike, na Biblia inasema hakukubaliana nao juu ya walichomfanyia Yesu. Nitasoma hiyo kwa sababu nitaendelea na hii statement kwa muda wa kutosha. Kwa asilimia kubwa Mungu alitumia watu wema au walio na wema, wanaotaka kutenda wema, kumwokoa mtu mwema, na ikatajwa ni Mungu ametenda, ni Mungu amemwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie, jaribio la kuokoa mtu kwa asilimia 100 ni lako, sio vile umeokoa kunitolea jicho tu, kuniona gerezani. Ndio maana unaona wengi nilikuwa na watimua, sitaki kuongea mapema kwa sababu najua wewe umekuja kunisikiliza tu, hakuna uliloleta la kwamba nimepigana pale, nimejaribu kuingilia pale, nimejiungamanisha na huyu, tumejaribu kufanya hiki. Anyway, hiyo kwa sehemu kubwa ungekuja na lazima ungetaka kuongea. Ndio maana wakati mwingine ningesema unataka kuongea, Baba tunakushukuru kwa sababu yani hata tukija huku tunakuja kupata nguvu na kutiwa moyo. Lakini kimsingi niliyekuwa nasikia anasema mzee, lakini nimejaribu kufanya kile nikafanya kile, nikasema wengine wote ondokeni, naomba huyu abaki.
Nikasikiliza Onesimo tangu siku ya kwanza anaandika mashairi mpaka ya mwisho, anaandika mashairi. Yani nilipomwona tu nikasema naomba Onesimo ongea lolote, kwa sababu my dear, mtu atakaye kuweka moyoni na kukuleta karibu ni mtu atakayejua unaweza ukampigania katika maeneo mengine. Nifurahisha na statement ya mtu mmoja ameongea akasema, mimi huwa naingia kumtetea na kumsaidia mtu kwenye maeneo ambayo hakuna atakayeingia. Kwenye maeneo nitakayoona kuna watu wengi wataingia hapo, akasema mimi siingii. Na kweli nikamwona yule mtu huingia eneo wasiloweza kuingia watu. Na mimi kwangu nataka niwaambie, wacha Mungu sio wa Pentekosti, wacha Mungu sio wa Bwana asifiwe, wacha Mungu sio maaskofu na wachungaji. Mimi kwangu mcha Mungu ni anayetenda matendo mazuri hata kama hasali Pentekosti unayoita wewe. Nimewasomea mfano, nikasome kidogo tu akosoma soma Matendo ya Mitume 10. Nasoma kidogo tu, hata kama unapajua unajua unapajua. Soma tu Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hapa. Nasemaje? Ehe.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ehe. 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 Na halafu yeye na nyumba yake, Bwana Yesu asifiwe, ni mtaua. Mtaua, mtu aliye wakfu kwa ajili ya Mungu. Unasikia? Nataka uelewe Mungu ni nini. Mungu ni mema. Mtaua, watawa, wataua, watu wakfu, watu wanaotengwa maalum. Tunafahamu pengine ni Wakatoliki. Tunafahamu pengine ni Wakatoliki wanaweka wakfu kwa ajili ya Mungu, au ni watakatifu na wakifa watakuja kuwazika. Hili ni kaburi ya Mtakatifu Terezia, Mtakatifu Nyerere. Unajua mpaka wanaanza kutafuta Nyerere kuja kumwita mtakatifu ni kwa sababu ya mambo mengi mema mema ambayo alikuwa ameyatenda. Lakini sio virahisi tu wachukue yoyote Mtakatifu Gaddafi. Huwa mara nyingi wanajaribu kutafuta mtu ambaye haijaribu kutenda tenda mema. Sasa wenzetu wanawakunja watu kwa nje waonekane ni wema, lakini kiujumla uchamungu ni kutenda matendo mema. Ndio maana huyu sasa hapa muda haunitoshi. Unaona walipokwenda huku mbele akasema tuma watu waende Yafa wakamwite mtu anayeitwa Petro, naye atakwambia kufanya ya kupasayo kutenda. Petro kabla wale watu hawajafika, Petro akaona maono, nguo inashuka, tambara inashuka, lina wanyama wa kila namna. Alafu sauti ikamjia akasema, Petro inuka, chinja ule wanyama hao. Akasema, Mungu, katika hao wanyama wamo walio najisi hapo ambao Torati ya Musa iliagiza kwamba musile. Mungu akamwambia, alichokitakasa Mungu sikiite najisi. Alimada mimi nimekwambia kula na pia umejisahau, si kwa sababu uko kwenye maono. Yesu alisema kwa maneno haya amevitakasa vyote. Yesu alishavitakasa hivi vyote hivi. Alitenganisha vyakula ili akiweke kizazi cha tofauti. Alisema mtakula nyama zote. Nimejua Mungu hana upendeleo, anawamwagia na kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka mataifa. Kumbe ndio maana iliandikwa kwamba kama hawa watakataa atawapelekea mataifa. Lakini wako wanaozaliwa kwenye familia za kiuchamungu zisizojua dhambi. Kwa mfano nchi nyingi za huko magharibi, huko huko tunakosema ni Freemason na nini, wako wengi ambao ni wacha Mungu kwa kuzaliwa tu, wamekutana na mazingira na sheria na usimamizi na serikali zinasimamia uchamungu tu, hawasali ila wachamungu. Sasa sio maana wasisali, sio maana wasifanyeje, wasiendelee kusali, kwa sababu hicho ambacho sasa Yesu alimwambia Petro, nenda kwa Kornelio, maanake alimwambia nenda ukamwombee, mkaombe apate nguvu ya ziada ya kutenda mema, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ya ziada, sio ya kubwarabwaja mdomoni, sio ya kufuarafuaja ikondoroboserere materere bokende, ujaoga ujafua nguo za ndani unanuka, una madeni kila kona, raboboshenderebo, nina roho, una roho mwehu. Na maana mimi nishakwambia sikatai.